Hii ni sehemu ya 19. Simulizi yetu inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mtunzi anaitwa Hussein Molito. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ipo yote kabisa kwenye application ya SMX App. Unaweza kuipakua application hiyo ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii mpaka mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 18 tulipoishia, mpango wa Mfalme Mudrik sasa hivi ilikuwa ni kwenda kujieleza kwa baba yake Kidida kwamba alikuwa ameamua kumwacha mwanae Kidida na kumwachia kabisa ufalme, kwa sababu yeye alikuwa na mwanamke mzuri ambaye alikuwa anampenda na alikuwa amekuja kumfuata huku ili arudi naye kule duniani. Je, baba yake Kidida ataamua kitu gani? Karibu sana katika sehemu ya 19. Mimi naitwa Felix na hapa ni Simulizi Mix. Salim alifika kwa mfalme mara baada ya kusikiliza wito kwamba Mfalme Mudrik alikuwa anamuita. Najua kwamba wewe ndio sababu ya kumleta huko Saira bila kujua dhamira yake ni ipi. Lakini katika viumbe waliotoa maoni ya Saira si nyongwe, wewe pia niliona ukimtetea. Kwa nini ulimtetea wakati najua kama ni hasira basi wewe zako zilitakiwa ziwe maradufu? Lakini umenishangaza sana kwa maamuzi yako kwamba unataka Saira si nyongwe. Ama ulikuwa unafikiria kitu gani? Aliuliza pale Mfalme Mudrik na kumwangalia Salim aliyokuwa amejinamia kwa heshima tu. Nilikuwa na hasira hapa mwanzo mfalme, kwa sababu ndio msichana ambaye alikuwa amenivutia zaidi nilipokuwa duniani. Na ndio maana hata waliposema kwamba ndoa ipite haraka niliamini kwamba ni uzuri wa chaguo langu ndio umesababisha mpaka wewe mwenyewe pia umeona kwamba huyo msichana ana hadhi ya kufunga ndoa kwenye hekalu lako wewe. Hata walipotoa adhabu ya kifo siku 6, kwa kuwa haikuwa na haja ya kuwa na msichana mzuri kama huyo halafu akiandoa hanipati. Lakini alivyokuja kutukomboa bila kujali kwamba alikuwa na hukumu ya kifo huku, hapo ndipo iliponibadilisha moyo wangu mimi. Lakini pia alivyobaki na kuendelea kukuuguza na kukutafutia dawa ambayo mganga mkuu alishindwa kabisa kuipata, na wewe ungekufa kwa sumu iliyokuwa ikitambaa katika mwili wako, ndo nikaamini kabisa huyo ni mwanamke wa ajabu ambaye alikuwa anastahili kuishi. Kwa hivyo kuanzia hapo sikuwa tayari tena kushuhudia kunyongwa kwake, bali na kumtetea kusudi hukumu hiyo impite mbali. Lakini historia yenu imenitoa machozi ya furaha kwa muda ule, kwa sababu mimi ndio chanzo cha kukuletea chaguo lako la kweli mfalme. Hata Malkia Kidida pia imemgusa, na ndio maana amekubali kuachia ngazi na kuokoa maisha ya Saira na kuleta wivu na kumuua, kwa kuwa yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Lakini alikumbuka fadhila na kuokoa maisha yake. Ni hayo tu mfalme alionishawishi mimi kuwa upande wa Saira, alizungumza vile Salim. Vizuri sana, nimefurahia sana kuona kwamba hauna kinyongo kabisa na Saira wala mimi niliyekusababisha hayo yote, alizungumza vile mfalme na kumtazama Salim. Wewe ni mfalme wa pekee sana, daima unafanya vitu si kwa faida yako wewe. Mimi naamini kwamba ulikuwa tayari hata kumuua kusudi tu usininyang'anye mimi haki yangu, kwa sababu nilikutangulia kwa kumuoa kabisa. Lakini kutoka moyoni kabisa mimi nimefurahia, na kwa sasa namsubiri mwingine ambaye atakuwa ni chaguo langu kusudi nimuoe kabisa tena kama ulivyoniruhusu wewe mwenyewe, alizungumza vile Salim huku akiwa anaonyesha furaha kubwa sana ambayo alikuwa nayo. Mara baada ya maongezi hayo alimruhusu Salim aondoke kwa sababu alikuwa na safari. Aliamua kwenda kulala mapema ili kusudi siku inayofuata akakabiliane na baba mkwe wake ambaye huyo alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mtata mno. Alifumba macho na kupotezea mawazo ya mzee huyo kusudi apate usingizi tu. Asubuhi tata iliyokuwa na kila aina ya maswali ya sintofahamu ilikucha mapema sana kwa Mudrik ambaye huyo alipiga kifua na kujiona kwamba hakuwa na haja ya kuogopa mtihani ambao alikuwa ameahidiwa kupewa chabo na msimamizi. Japokuwa ahadi zinaweza kuvunjwa, lakini alikuwa anaamini kwamba upendo wa Kidida kwake ni mkubwa kiasi cha kutoweza kufanya vile. Alikwenda kumwaga Kidida kwanza, ambaye alikuwa amemwambia kwamba hata yeye ataanza safari mara baada ya lisali moja, kwa sababu hakutaka waingie kule kwa baba yake pamoja. Mara baada ya maagano hayo na mke wake huyu ambaye yupo kwenye hatua za mwisho kabisa kumwacha, aliomba ruhusa na kwenda kuonana na Saira. Kwani una hofu yoyote katika moyo wako? Aliuliza pale Saira mara baada ya kuagwa na Mudrik. Sina hofu yoyote ile, lakini nawaza tu jinsi ambavyo nitaweza kukabiliana na baba mkwe, alizungumza pale Mudrik na kumwangalia Saira. Natamani sana ningekusindikiza, lakini kufanya hivyo ni wazi kabisa kwamba natafuta njia za kufanya safari yetu kuwa ngumu. Mimi naamini kwamba utashinda kwa sababu naenda kupigana vita ya mwisho ya kulikomboa penzi letu mimi na wewe. Wewe ni mwanaume Na una nguvu za ajabu kuliko jini, na kuambia kitu kimoja tu, na kuomba ondoa hofu kwa chochote ambacho utakutana nacho huko, alizungumza vile Saira na kumkazia macho Mudrik. Sawa, nitafanya hivyo, alizungumza vile Mudrik na kumshika mashavu Saira. Nakutakia safari njema mfalme wangu, wewe ndio kila kitu kwangu, alizungumza vile Saira na kumkumbatia Mudrik. Safari ilianza na kwa mfalme huyo alikuwa na maswali mengi ambayo majibu yake yatajibika mara baada ya kukutana na mkwe wake. Kwa kutumia chombo chao maalum aliweza kufika mapema sana na kupokelewa vizuri kwenye hekalu la mfalme mkuu. Aliingia mpaka ndani kwa mfalme na kukaribishwa. Alitoa heshima zake na kuambiwa aeleze shida yake iliyomleta pale ilikuwa ni ipi. Nimekuja mfalme, kuna kitu nilikuwa nahitaji kukiweka wazi kwako. Kwa sasa hali ya Sasili ni shwari kabisa mara baada ya machafuko yaliyotokea. Kwa hivyo nimekuja na wazo ambalo litafanya taifa lote hili kutovamiwa na majini wenye uchu wa kulitawala. Nimekuja na wazo la kukubali kuungana na Jazda katika biashara na mambo mengine ambayo hayataingiliana kabisa na utawala. Alizungumza vile Mudrik kwa heshima kubwa sana, lakini alikuwa anahakikisha kwamba mfalme anapata kusikia kila tamshi la neno ambalo alikuwa anazungumza muda ule. Utawezaje kwenda kuzungumza na watu wa taifa kubwa kama hilo? Aliuliza vile mfalme na kumfanya Mudrik ashangae jinsi ambavyo aliweza kumshawishi mfalme mkuu kiurahisi vile. Mimi nimeshawahi kuwa kiongozi huko Jazda miaka ya nyuma. Kwa hivyo hata malkia wao pia ananiheshimu kwa sababu mimi ndiye niliyemwachia kiti. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya mfalme mkuu kumkumbuka Mudrik. Kipindi hicho alikuwa na muonekano tofauti kabisa na hivi sasa, na kutokana na nguvu kubwa za utawala wa juu aliyokuwa amepewa bila kupewa mtihani wowote, basi alikuwa anaonekana kwamba sasa alikuwa amebadilika kidogo. Hivi ilikuwaje mpaka binadamu ukaenda kutawala taifa kubwa kama Jazda? Aliuliza vile mfalme kwa mshangao kweli kweli. Ilikuwa ni busara pamoja na hekima kubwa ambazo nimejaliwa zikawavutia majini wa huko na kunifanya nifuatwe ili kusudi nikaweke mambo sawa mara baada ya kuwa na mvutano wa jamii ya Kidia na Jazda. Alizungumza vile Mudrik kwa kujiamini kweli kweli na kumwangalia mfalme. Ni kweli nilikuwa nazisikia sana habari za huko, lakini hukuwahi kabisa kuniambia mambo yote hayo. Kwa nini uliamua kuacha uongozi mara baada ya kuwaletea mafanikio ya wao kuungana na kusababisha uchumi wao kuwa mkubwa? Aliuliza vile mfalme, na huku alikuwa anamwangalia Mudrik kwa umakini kusudi asikilize majibu yake. Kazi yangu ilikuwa ni kutuliza amani tu. Mara baada ya kuitimiza sikuona haja ya kuendelea kuishi huko. Hata hivyo kuna kitu kingine kilichofanana na hicho ndicho kilichonileta kwako mfalme. Alizungumza vile Mudrik kwa ujasiri mkubwa sana na kumfanya mfalme amwangalie. Nahitaji kuachia ngazi ya ufalme na kumwachia majukumu yote Kidida, na ndiyo atakuwa ni kiongozi mkuu wa Sasili. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya mfalme atoe macho kwa mshangao mkubwa kule kweli. Hakutegemea kabisa kumsikia Mudrik akizungumza hivyo, na huku macho alikuwa makavu tu. Unasema unataka kuacha ufalme? Unawezaje kuzungumza na mimi mambo hayo kirahisi namna hiyo? Aliuliza vile mfalme, na huku alikuwa amehamaki kweli kweli. Mimi naamini kwamba kwa sasa nina kila sababu ya kuondoka, kwa sababu hata ndoa ambayo ulitufungisha na Kidida inasubiri kauli yako tu kusudi iweze kutenganishwa. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya mfalme kukasirika na kutoa upanga wake na kuuweka kwenye shingo ya Mudrik na akaugandisha pale pale. Pumbavu sana wewe, na usirudie tena kauli yako hata mara moja. Nitakitenganisha kichwa chako na kiwiliwili sasa hivi, sawa sawa? Alizungumza vile mfalme kwa sauti kali kweli kweli, lakini Mudrik hakutikisika wala kupatwa na uoga, japokuwa lile panga lilikuwa limetulia kwenye shingo yake na kumkata kidogo kutokana na ukali wake na kusababisha damu zake kuanza kutoka. Nimekuja hapa ili kusudi utuachanishe mimi pamoja na mwanao Kidida. Sihitaji tena kubaki Sasili. Nahitaji kurudi kwetu nikiwa huru na uamuzi wa kuishi na mwanamke mwingine ninayempenda. Alizungumza vile Mudrik akiwa na ujasiri kweli kweli. Mpumbavu kweli wewe. Kwa hasira sana mfalme akanyanyua upanga wake na kutaka kuikata shingo ya Mudrik. Alinyanyua upanga kwa nguvu zote, lakini ile tu anarudisha kusudi atimize azima yake. Ghafla mwanaye akaingia na huku alikuwa na hema sana kuashiria kwamba alikuwa ametoka anakimbia kweli kweli. Usifanye hivyo baba, usimuue Mudrik, alizungumza vile Kidida na kwenda mpaka kwa Mudrik ambaye damu zilikuwa zimeshaanza kumvuja kutokana na kujeruhiwa kidogo na lile panga. Mwache tu baba, hawezi kumzuia Mudrik kufanya jambo ambalo yeye anahitaji. Hata mimi mtoto wako nimekubaliana na yeye.
Maana ukweli ushajulikana na sina haja ya kuendelea kung'ang'ania kuishi na Mudrik ambaye tayari aliyekuwa anampenda kwa dhati ameshakuja. Alizungumza vile Kidida na kumwangalia baba yake, na huku alikuwa amemshika Mudrik kusudi kumzuia asidhurike. Amempata anayempenda kwa dhati. Kwa hivyo wewe alikuwa anakuchezea, si ndio? Aliuliza vile mfalme mkuu kwa hasira kweli kweli. Sio hivyo baba, lakini alijua kwamba mimi ndio nitakuwa mbadala wa huyo kiumbe, lakini kwa kuwa amekuja amejikuta hana chaguo jingine. Alinipatia kazi ya kumuua na kukubali kumwachia awe naye. Mimi ndiye niliyefeli kumuua, nikamruhusu awe na huyo kiumbe tu. Alizungumza vile Kidida huku akiwa anajaribu kumshawishi baba yake ambaye alikuwa amejawa na hasira ya ajabu kweli kweli, na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na hamu ya kutumia upanga wake kwenye mwili wa Mudrik. Haijalishi mtihani wala kitu gani, hapa hawezi kutoka salama hata kidogo, na kama amezoea tabia kama hiyo, hapa ni mwisho kabisa. Alizungumza vile mfalme na kumfuata mlinzi mmoja wapo aliyekuwa amejiandaa kuingilia iwapo Mudrik atajaribu kufanya lolote lile. Nenda kaitia askari waje wamkamate huyo mwanaharamu huyo. Alizungumza vile mfalme, na yule askari akatoa heshima zake na kisha kuondoka. Huyu ni lazima afe kama hatokubali kubakia hapa. Hata na adhabu kali sana kutoka kwangu kwa kuzungumza maneno yasiyokuwa na adabu bila kujali mimi ni mfalme mkuu hapa. Alizungumza vile mfalme huyo huku akiwa anatembea huko na huko kuashiria kwamba alikuwa ameshatibuka kutokana na kauli za Mudrik ambaye ni mkwe wake. Haikuchukua muda mrefu, kikosi kizima cha askari wapatao 40 kilifika kwa ajili ya kumkamata Mudrik. Mudrik aliyekuwa amepiga magoti kiheshima aliamua kunyanyuka na kumfanya mfalme ashangae. Hata Kidida mwenyewe pia alishangaa ni kwa nini Mudrik alikuwa amenyanyuka, kwa sababu kwa kufanya vile ilikuwa ni wazi kabisa kwamba uko tayari kwa vita na uko tayari kabisa kujisalimisha ili ukamatwe. Wazo likamjia kichwani mwake alipokuwa amewaona wale askari. Wewe ni mwanaume na una uwezo mkubwa zaidi hata ya hawa majini. Pigania kwa ajili ya kuokoa penzi letu sisi. Kauli ile ya Saira ilikuja haraka sana kichwani mwake Mudrik na kumfanya jiamini kweli kweli. Alipokuja mlinzi wa kwanza kimbele mbele na kutaka kumkata Mudrik kwa panga, alimkwepa na kumpiga kifuti cha tumbo. Alipoanguka aliwahi panga na kisha kupambana na wale askari wengine waliokuwa wanakuja. Aliwachinja kwa dakika kadhaa tu na kulimaliza kundi lote. Mfalme na Kidida walibaki tu wamekumbatiana, maana ni wao wawili pekee ndio walikuwa hai muda ule. Alitoa ishara ya heshima kwa mfalme na kisha kutoka. Wakati wale mlinzi na askari wengine walikuwa wameshasikia varangati hilo na kuanza kumtafuta Mudrik. Mudrik alitumia mwanya huo kutoka nje, maana kulikuwa na mvurugano mkubwa sana kiasi cha askari wengine washindwa kabisa kumtambua kutokana na mavazi ambayo alikuwa amevaa na kofia ambayo alikuwa ameichukua kutoka kwa mlinzi ambaye alikuwa amemuua. Alipofanikiwa kutoka nje kwenye mlango mkuu wa hekalu ile, alianza kukimbia huku akiwa anaamini kwamba kama Saira alikuwa karibu na yeye muda ule, basi atamuokoa kwenye kisanga hicho cha baba mkwe wake ambacho alikuwa nacho. Mara baada ya kukimbia kwa muda, alichoka sana na kutafuta sehemu tulivu na kutulia. Kutoka hapo alipo na jamii ya sasa kulikuwa na umbali mkubwa, ilikuwa yapata masaa 12 kwa kutembea kwa miguu kama hauna usafiri maalum. Alikaa na kisha kujituliza tayari kwa ajili ya safari ambayo alikuwa anaamini kwamba kufika kwake ndio ukamilifu wa zoezi hilo. Hakutegemea kabisa vita, japokuwa alichokuwa anakifanya ilikuwa ni kitu cha hatari, lakini alikuwa anaamini maneno ya Saira kwamba amani muda mwingine huwa inapatikana kwa njia ya upanga, hasa kwa watu wasiokuwa na nia ya amani yenyewe. Mara baada ya kupumzika kwa muda usiojulikana, alishtushwa na kelele za askari waliokuwa wakimtafuta yeye. Aliamka na kisha kuendelea kukimbia tena. Uchovu aliokuwa nao pamoja na njaa iliyokuwa inaanza kumtesa ilikuwa ni sababu tosha ya kumfanya asikimbie kwa spidi kubwa. Alipofika eneo la jangwani sasa ndo aliona kwamba ni kiama chake kilikuwa kimefika pale, kwa sababu alionekana na wale askari na mishale ilianza kumwandama. Ilipita mishale kadhaa bila kumpata, lakini mshale wa jemedari mkuu uliweza kuingia sawa sawa kwenye mguu wake. Alipiga kelele za uchungu Mudrik na kudondoka chini. Hakuwa na uwezo wa kuendelea kukimbia tena. Alibaki kusudi kusubiri kifo chake tu kama hatatokea kiumbe wa kumwokoa. Amani iliyotawala kwa muda mrefu sana ilianza kufifia mara baada ya wanajamii wa Jazda kutokuelewa kabisa uongozi wao, kwa sababu kila kukicha walikuwa wanamuona malkia wao akiwa bize tu na mambo yake binafsi na sio kwa ajili yao. Ingawaje baba yake Saira alikuwa akitumia sauti yake kumtetea, lakini akajikuta akiwa anashindwa kutokana na nguvu za maoni ya msingi ambayo yalikuwa yakitolewa na wanajamii wale. Ililazimika sasa aite mkutano mkuu kusudi awaeleze wanajamii wale jinsi itakavyokuwa kwa jinsi watakavyoweza kusuluhishwa na migogoro hiyo ya uongozi.
Mkutano ulifurika kwa wanajamii wote walionekana kuwa na hasira sana, na wengine walikuwa wanateta baadhi ya mambo wenyewe. Muda ulipofika ukimya ulitawala mara baada ya kupewa taarifa kwamba kiongozi wao alikuwa anaingia. Aliingia babake na Saira ambaye huyu alikuwa ameshika madaraka mara baada ya malkia wao kuondoka na kwenda duniani. Nashukuru sana kwa mwitikio wa amani mlioitikia. Hapa tumekuja kujenga na mawazo ya kujenga ndiyo yanahitajika sana hapa. Hii ni taifa kubwa. Kwa hivyo migogoro yote itakayotokea na kusababisha vita yenyewe kwa wenyewe itatufanya tusiogopeke tena na maadui zetu. Kwa hivyo naomba sana amani itawale kabisa kabla hata sijazungumza jambo lolote lile. Alizungumza vile babake na Saira mara baada ya kuwasalimia na kumeza mate. Alitumia sekunde hizo hizo kuangalia usoni baadhi ya viongozi na wakuu wa nchi yake ambao hawa walionekana wakiwa katika hali za sintofahamu. Najua kwamba kwa sasa jamii inajiongoza yenyewe na hakuna ambaye anaisimamia, japo kwa majukumu yalishatolewa kwa viongozi mbalimbali. Kuna viongozi wanatumia mwanya huu wa kutokuwepo kwa malkia kufanya mambo ya kuichafua nafasi hiyo, na mimi siwezi kabisa kuvumilia hali kama hiyo, na hao kwangu mimi ni virusi na sina budi kuwaondoa nyadhifa zao leo hii mbele yenu, wanajamii wa Jazira pamoja na Kidia. Maneno hayo mfalme yaliwafanya viongozi waangaliane na minong'ono midogo midogo ilianza kusikika kati yao. Kwa upande wa wanajamii walitulia tu na kuanza kuonyesha nyuso za tabasamu. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kufanya hivyo ambavyo mwakilishi wa Malkia Saira alikuwa anatangaza kufanya. Najua uchumi umeyumba sana kwa wiki za hivi karibuni kwa uzembe wa viongozi wachache. Naanza na hao kwanza leo, na waomba kitengo husika kije mbele hapa. Alizungumza vile babake na Saira, na viongozi hao waliokuwa wanahusika na usimamizi wa uchumi wa Jazira na Kidia walikuja mbele ya mfalme na kisha kutoa heshima mbele yake. Wote walikuwa wanaonekana kutetemeka kwa sababu walikuwa wanafanya ubadhirifu bila kujua kwamba kuna siku angeweza kudhalilishwa kama hivyo. Hawa ndio maadui wetu wa kwanza kabisa. Sitaki maelezo wala sababu yoyote. Askari, wakamateni hawa na mkawasweke lupango mpaka hapo tarehe ya kuwapandisha mahakamani itakapofika. Maadui wa pili ni watoza ushuru. Wakuu wote mnahusika na utozaji ushuru na wahitaji hapa. Umakini pamoja na sauti ya mamlaka aliyokuwa nayo muda ule babake na Saira ili waondoa nyuso za hasira wanajamii wale na kujikuta wakiwa wanashangilia na kupiga miruzi. Sasa wote waliona faida ya kuwa na kiongozi thabiti kama huyo. Viongozi wale walifika mbele ya mfalme na kutoa heshima zao. Mimi ningependa nijibu swali moja tu kabla sijawapatia adhabu. Ushuru mliokuwa mkikusanya ulikuwa unakwenda wapi? Na ni kwa nini mnaongeza ushuru kwa wanajamii bila idhaa kutoka katika ngazi za viongozi wenu? Swali hilo halikuwa na majibu zaidi ya wote kujinamia tu. Nyinyi nyote mtafilisiwa mali zenu zote. Hiyo ndiyo hukumu yenu ya kwanza kabisa kabla mjapanda mahakamani. Mara baada ya kuzungumza pale, askari waliwakamata na makofi ya kumpongeza babake na Saira yalisikika kila kona. Nimeanza na hao kusudi wengine wajue kwamba sina mchezo wote ule. Sasa ni heri yako wewe niliyekuacha kwa leo. Ni sio kwamba sikujui, lakini nimekupatia nafasi ya kufuta makosa yako na kutenda yaliyo mema kwa wanajamii wangu mimi. Alizungumza yule mfalme na kusababisha wanajamii wazidi kumpongeza zaidi. Naahirisha kikao cha leo, na kama mna maoni yoyote ama mnawaona viongozi wasiofaa, basi msichoke kutuma maoni yenu kwangu. Mimi nitawaadhibu ipasavyo. Alizungumza vile mfalme, na kila kiumbe aliridhika na kuamini kwamba licha ya malkia wao kutokuwepo, aliyekuwa ameachiwa madaraka alikuwa ni kiumbe sahihi sana kwao pia. Askari walifika na kisha kumzunguka Mudriki pale chini. Mudriki hakuwa na jinsi kwa sababu hata uwezo wa kupambana tena hakuwa nao. Aliwaangalia tu na jemedari wao walipofika alimwangalia mmoja kati ya wale askari na kisha kumsemesha. Kuna haja ya kumuua huyo mtu huku huku ama mpaka tumpeleke kwa mfalme? Aliuliza pale jemedari huyo na kisha kumwangalia askari mwingine ambaye huyo alikuwa na chao kilichokuwa kinafanana na chake pia. Haina haja hata ya kwenda naye kule. Huyu katuulia wenzetu wengi sana huyu. Kwa hivyo naye pia anapaswa kupewa adhabu kama aliyowapatia askari wenzetu. Alizungumza vile askari huyo huku akiwa anaonyesha hasira zake juu ya Mudrik. Wazo zuri sana. Naomba nitumie silaha yako kutimiza swala hili. Alizungumza pale ule jemedari na kuchukua silaha ya yule askari. Wakati anataka kutimiza azima yake, kwa nyuma walisikia sauti ya ndege mkubwa sana. Wakati wanageuka tu walimwona msichana akiwa ameweka panga lake juu na radi ilikuwa inapiga kwenye panga hilo. Wakati wanashangaa mmoja baada ya mwingine akajikuta akiwa anaangukiwa na panga hilo. Dakika moja ilitosha sana kuhakikisha kwamba askari wote walikuwa wamepoteza maisha. Pole.
Sana mpenzi, alizungumza vile Saira mara baada ya kumfikia mpenzi wake Mudrik. Nashukuru sana kwa kuja kuniokoa, maana bila wewe nisingekuwa hai muda huu, alizungumza vile Mudrik, na Saira alimfuata na kisha kumnyanyua. Alimpandisha mgongoni na kuanza kupaa naye. Alifika naye mpaka duniani na kwenda naye kwenye jumba lao. Alimlaza kitandani na kwenda kwenye chumba cha wale viumbe na kuwataarifu juu ya mafanikio ya kumleta Mudrik pale, lakini alikuwa na maumivu makubwa sana kutokana na jeraha ambalo alikuwa amelipata. Viumbe wale hawakulaza damu, walimfuata Malkia Saira na kwenda naye mpaka kwenye chumba chake Mudrik. Walifurahia sana kumwona Mudrik na kumsogelea. Yule mkuu wao alianza kazi ya kumtibu Mudrik. Aliutoa ule mshale ambao ulimfanya Mudrik apige kelele za uchungu, na mara baada ya kufanya vile alianza kutoa mwanga kwenye vidole vyake na kufika kwenye ile jeraha na kutibu kama vile hakukuwa na kidonda maeneo hayo. Saira alifurahia mno. Aliwashukuru sana wale viumbe, wakabaki tu wamefurahia pia. Ni kazi yetu kuhakikisha kwamba Mudrik anabaki kuwa salama. Tunampenda sana Mudrik, alizungumza vile ule kiumbe na kumfanya Saira acheke kidogo. Basi nawatakia usiku mwema, tumwache sasa apumzike, alizungumza vile Saira, na wale viumbe wakaondoka na kuwaacha peke yao tu. Pumzika Mudrik wangu, na kesho tuangalie kama tunaweza kuondoka au la, maana nimeacha jazda kwa muda mrefu sana bila taarifa yoyote ile, alizungumza vile Saira, na huku alikuwa anamfunika shuka Mudrik ambaye alikuwa ameshapitwa na usingizi mzito muda ule. Saira naye alivua nguo zake na kisha kujifunika shuka moja na Mudrik, nafasi ambayo alikuwa ameikosa kwa muda mrefu kweli kweli. Hiyo ilikuwa ni kama sherehe vile kwake kuwa karibu kiasi hicho tena na Mudrik, halafu tena na kitanda kimoja na mwanaume ambaye alikuwa anampenda kuliko chochote kile duniani. Alikuwa anafurahia sana sana Saira. Asubuhi kulipopambazuka, Mudrik ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kuamka. Aliangalia pembeni na kumwona Saira akiwa amelala na huku alikuwa amemwekea mkono kifuani. Aliangalia mguuni na kujiona kwamba alikuwa sawa kabisa, hakukuwa na jeraha lile la mshale, hakuwa na kovu wala alama yoyote ya jeraha ambalo alikuwa amelipata, hakuwa na maumivu tena. Alitabasamu na kisha kutoa mkono wa Saira kifuani mwake na kisha kwenda bafuni kuoga. Alipotoka alimwona Saira akiwa ameshaamka. Alimsogelea kitandani na kisha kukaa karibu yake. Niambie mpenzi wangu, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Saira acheke kidogo. Safi tu, vipi unahisi maumivu kwenye mguu wako uliopata jeraha jana? Aliuliza vile Saira. Sina maumivu yoyote hata kidogo, niko sawa kabisa. Niambie basi ni kitu gani ambacho nifanye wakati huu kusudi tulizindue tena upya penzi letu rasmi? Aliuliza vile Mudrik na kumkazia macho Saira. Nahitaji juisi tamu ya mate yako kwa sasa, nadhani hiyo itanifanya niwe fresh zaidi, alizungumza vile Saira na kutaja kitu ambacho alikuwa amekosa kwa muda mrefu kweli kweli. Harufu nzuri ya asili iliyopo kwa majini ndio ambayo iliyomfanya Mudrik asiwe na shaka na malkia huyo wa Jazda. Alimfuata na kisha kumshika shingoni. Taratibu Saira alifumba macho yake na kufumbua kimapozi. Taratibu ripsi zao zilianza kugusana na kumfanya Malkia Saira kutulia kama alikuwa amemwagiwa maji ya baridi hivi. Taratibu ulimi ulikosa adabu na kuanza kutalii kwenye kinywa cha Saira na kumfanya ashtuke na kusisimka mpaka vinyeleo vikasimama kabisa. Alikuwa anajisikia raha sana Malkia Saira kwa sababu radha kama ile alikuwa hajaipata muda mrefu kweli kweli. Taratibu ndimi zao zilianza kugusana na kubishana, na huku kila mmoja alikuwa anafurahia tukio hilo. Utamu huo haukuishia mdomoni tu kama wao walivyodhamiria kwanza, lakini mikono yao ikajikuta inatalii kwenye viungo mbalimbali vya mwili na ikasababisha viungo vingine kuhitaji navyo burudani na kuhitaji viungo hivyo vingine pia kuhitaji burudani pia, kama ambavyo ulimi ulikuwa unapata burudani. Hata ile taulo ambalo Mudrik alikuwa amejifunga ilifunguka yenyewe tu bila kupewa amri yoyote, kuashiria kwamba ilikuwa imechoka kuvumilia tukio hilo. Kufumba na kufumbua, wakajikuta wakiwa wanafanya mapenzi kabisa, na kwa kila mmoja alikuwa anajihisi mgeni kwenye mwili wa mwenzake. Mara baada ya kazi ile nzito iliyowatoa jasho, wakajikuta hata nguvu zao zikiwa zimepungua na kujiliza, na huku nyuso zao zikiwa zimejaa tabasamu tu. Nashukuru sana Mudrik, alizungumza vile Saira mara baada ya kuangalia huku akiwa na tabasamu. Alizungumza vile Saira mara baada ya kuangalia na huku akiwa na tabasamu tu. Usijali, hiyo ni dibaji tu, kitabu kamili utakisoma, alizungumza vile Mudrik akiwa anajitapa mbele ya mpenzi wake juu ya uwezo wake mkubwa wa kumpatia burudani kitandani. Kwa hivyo kuna mengi bado hujanipatia mpenzi wangu, aliuliza vile Saira.
Bado mengi sana, yaani huwezi hata kuwaza ni mambo mangapi bado, lakini amini kwamba ni mengi mno, alizungumza pale Mudrik na wote walicheka tu. Mara baada ya kupumzika waliamka na kwenda kuoga wote bafuni, na baada ya kumaliza kuoga Saira aliandaa chai na Mudrik alienda kwenye mini supermarket ya jirani akanunua mikate kwa ajili ya kwenda kunywa chai ile. Aliporudi alikuta chai imeshaandaliwa tayari mezani, naye akisaidiana na mpenzi wake wakaanza kuiandaa mikate ile na kuipaka jam bendi kwa ajili ya kula. Japokuwa vitu hivyo vilikuwemo ndani, lakini hawakutaka kabisa kuvitumia kwa sababu waliamini kwamba vilikuwa vimekaa kwa muda mrefu. Mara baada ya kumaliza kunywa chai walijiachia sebuleni na kuweka movie tu. Baby, hata sijui niseme kitu gani kusema ukweli, lakini nimefurahia sana kuona hivi sasa tuko pamoja tena, alizungumza vile Saira na kumwangalia mpenzi wake tu. Hata mimi nimejikuta nikiwa nimefurahia sana tukio hilo. Nilikuwa nawaza mara baada ya kujua ukweli ni kitu gani ambacho kitafuata katika maisha yetu, alizungumza vile Mudrik na kumwangalia Saira. Kinachofuata mimi naona twende tu Jazda baby, maana nimewatekeleza muda mrefu sana wananchi wa kule. Alafu uongozi nilimwachia tu baba ambaye anafahamu kwamba ni mpole sana. Kwa hivyo kuna viongozi watatumia huo mwanya kujilimbikizia mali peke yao ama kujaribu kushinikiza ukoo wetu kupinduliwa kwa kuwa hatuwajali wanajamii wetu, alizungumza vile Saira, na Mudrik akajua kweli alichokuwa anazungumza Saira kilikuwa ni kitu cha msingi sana. Basi mimi naona leo tupumzike na kesho ndio twende huko Jazda. Alitoa wazo hilo Mudrik na kumfanya Saira akubali, kwa kuwa hamu yao haiko katika kutokana na kukaa muda mrefu sana bila kuvitumia viungo vyao vya uzazi. Wakajikuta wakiwa wanarudia tena na usiku. Asubuhi walioga na bila kusubiri Mudrik alipanda mgongoni mwa Saira na safari ikaanzia pale. Walisafiri kwa kasi ya ajabu sana na kufika kwenye uzio mkubwa sana wa kuingilia katika himaya zao, kwa sababu Jazda ilikuwa ni mbali sana kutokea kwenye lango la kuingilia ujinini. Walitumia siku ile ile njiani na kulala. Asubuhi ya siku iliyofuata waliendelea tu na safari, na mchana wa siku hiyo ndio walifika kwenye lango kuu la kuingilia Jazda. Minong'ono iliendelea kusikika kwa viumbe waliopata bahati ya kumwona Mudrik akiwa ameongozana na malikia wao. Walifika kwenye hekalu la kifalme na viumbe wote wakatoa heshima zao. Saira alikwenda mpaka kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekikalia baba yake kwa wakati ule. Alimsalimia babake ambaye alinyanyuka na kisha kumpisha mwanaye kwa heshima zote, kwa sababu Malkia Saira ndio alikuwa na cheo cha kuongoza taifa hilo. Nimekuja na mgeni baba, nami nitafurahia sana kumuona, alizungumza pale Saira huku akiwa anaonyesha uso wake wenye furaha kweli kweli. Kwa furaha hiyo ambayo uko nayo mwanangu, bila shaka mgeni mwenyewe atakuwa ni Mudrik tu, alizungumza pale babake, na huku alikuwa na tabasamu. Alipomaliza kutaja tu jina la Mudrik, mwenye jina bila kuchelewa aliingia na kisha kufika pale. Babake na Saira alifurahia sana kumwona Mudrik. Hakika alikuwa anaamini kwamba mtawala ambaye alikuwa anahusudiwa na kila kiumbe wa kule alikuwa amefika. Tuna kila sababu ya kufanya sherehe za kumkaribisha shujaa wetu. Hongera sana mwanangu kwa kutimiza ndoto zako, alizungumza vile babake na Saira, na huku alikuwa anaonyesha jinsi gani alivyokuwa amefurahia tukio hilo. Mama, Saira pamoja na Mudhairi wako wapi? Aliuliza vile Saira, kwa sababu alikuwa ameikumbuka sana familia yake. Wapo, ngoja nimtume mlinzi akawaite, alizungumza vile babake na kwenda kumtuma mlinzi. Hakupita muda mrefu familia yake yote ilikuwa imetua pale. Hakika ilikuwa ni furaha sana kumwona mama yake, kumwona mdogo wake pamoja na shemeji yake, na huku alikuwa amemshikilia mtoto wake ambaye ndiye alikuwa ameshikilia ubora kuliko viumbe wote katika jamii ile ya majini. Sasa ni muda mzuri sana kuwatangaza wanajamii wote kwamba kiongozi bora waliokuwa wanamkumbuka kila siku amerejea. Hii ifanyike muda huu huu kwa sababu unahisi ni zawadi pekee ambayo amekuja nayo Malkia Saira mara baada ya kutokimbia kwa muda mrefu. Alitoa wazo hilo babake na Saira, na wote walikubaliana na wazo hilo. Msemaji mkuu wa Jazda alienda kuitisha mkutano huo mkubwa na viumbe wengi walikusanyika katika eneo hilo. Wakati Mudrik anatoka na kuelekea kwenye sherehe ile, alimwona malkia wa zamani Tamia akiwa naye anaelekea kule. Alimfuata na kisha kumsalimia kwa sababu alikuwa anamkumbuka mno, na ni yeye ndiyo alimwachia maagizo kabla hajaondoka, na alikuwa ameyafikisha bila kufanya hila kwa adui wake wa zamani ambaye mara baada ya kugundua makosa yake akawa mwema na kwa sababu ya amani kwa jamii yote ya Jazda. Nina mawili matatu nataka nizungumze na wewe baada ya sherehe, na kwamba tukutane kule mlimani, maana ni siri na sihitaji kiumbe yote ajue tunazungumza kitu gani.
Alizungumza vile Mudrik na Tamia alikubali kwa kuinamisha kichwa chake na kuinua. Mara baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa ameelewana na Tamia, alienda kwenye sherehe za mapokezi yake kama kawaida. Alifika kwenye kiti chake na kisha kukaa. Ukaribisho ulikuwa ni wa hekima sana na hata Mudrik mwenyewe alikubali kwamba alikuwa anaheshimiwa sana na wanajamii wote wa Jazda, maana viumbe wote walikuwa na furaha sana kumwona Mudrik wao ambaye alikuwa ndio chachu ya maisha bora na kuachana kabisa na vita ambavyo vilikuwepo hapo awali. Kila kiumbe kilikubali kumsamehe malkia wao kwa sababu alikuwa ameondoka na kuwatelekeza, lakini kuja kwake kwa Mudrik ilikuwa anamfanya awe na furaha kweli kweli Saira, kwa sababu kutoka alipokuwa amekabidhiwa uongozi alikuwa hajawahi kabisa kuwa na furaha. Mudrik alimwangalia binadamu mwenzake ambaye alipata zali la kupendwa na Suraya na kisha kutabasamu, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba lazima itakuwa amefaulu mitihani yote ya hapo Jazda na atakuwa na cheo kikubwa sana katika himaya hiyo. Mara baada ya babake na Saira kunyanyuka na kumtambulisha Mudrik, sasa ilikuwa ni zamu ya Mudrik kuzungumza naye mawili matatu. Nimefurahia sana kuonana na nyinyi marafiki zangu. Nimefurahi sana kuwaona wanajamii wangu niliokuwa na wamiliki kabla sijamwachia Malkia Saira. Lakini kubwa zaidi, nimefurahi sana kurudi tena Jazda nikiwa nimeambatana na mwanamke ambaye nampenda, ambaye sio mwingine ni malkia wenu Saira. Kwa hivyo kuonana na Saira ni wazi kabisa kila mtu anajua ni kipi kinafuata katika ngazi ya uongozi. Alizungumza vile Mudrik na vifijo pamoja na miluzi vikaanza kusikika. Leo ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu kuzungumza mbele ya umati wa viumbe ninaowapenda ni ishara kubwa sana kwamba kuna amani na amani imerudi tena katika mioyo ya viumbe wote. Nawapenda sana na ninawaahidi kuwa pamoja na nyinyi bega kwa bega siku zote. Aliendelea kuzungumza vile Mudrik na eneo lote lenye viumbe waliokuwa wanamwamini lilifurika kwa furaha kweli kweli. Mara baada ya sherehe hiyo adhimu kumalizika, viongozi walitoka na kuendelea tu na majukumu yao. Samahani mpenzi, nilikuwa nahitaji kwenda milimani muda huu, nilikuwa nahitaji kwenda kuangalia vitu ambavyo niliviacha kitambo. Natamani sana kuyaona tena mazingira ya huko. Aliaga vile Mudrik alipokuwa amemsogelea Saira kwa kumshika mikono pia. Twende bwana ukapumzike, alafu kesho ndo tutaenda huko, alishauri vile Saira. Usijali, wacha niende tu muda huu, alizungumza vile Mudrik na huko alikuwa na tabasamu mwenyewe. Lakini muda umeenda sana jamani, alizungumza vile Saira huku akiwa anataka kumlazimisha Mudrik agairishe safari yake. Usijali, wewe nenda tukapumzika, nitarudi muda si mrefu. Wakati anamaliza kuzungumza maneno hayo, tayari alikuwa ameshajitoa kwenye mikono ya Saira na kuondoka zake. Alifika eneo ambalo yuko mlinzi na kuchukua farasi ambaye alikuwa wa ajabu kweli kweli. Alienda mpaka kwenye milima hiyo ambako alikuwa na miadi ya kukutana na malkia wa zamani wa jamii hiyo, Malkia Tamia. Alifika na kumkuta farasi mweupe na huko pembeni alikuwepo Malkia Tamia akiwa anaangalia tu mazingira ya hapo. Mudrik alishuka na kumsogelea Malkia Tamia. Walisalimiana na huku wote walikuwa wanaonekana kuwa na tabasamu hivi. Kila mmoja alikuwa anaonekana kufurahia kumuona mwenzake. Nina kila sababu ya kujivunia uwepo wako Tamia. Nimefurahia sana kukuona na napenda zaidi ulivyomtii na msikivu hivi sasa, alizungumza vile Mudrik alipomkaribia Malkia Tamia. Hata mimi nimefarajika sana kwa ujio wako huko Jazda, maana hata ile amani na upendo pamoja na uaminifu ulianza kupungua huku kwetu, lakini nadhani ujio wako pamoja na sera zako zitaturudishia tena heshima yetu, alizungumza vile Tamia. Kuna kitu nilikuwa nahitaji kutoka kwako, sijui kama utakikubali, aliuliza pale Mudrik na kumshika mkono Tamia na kisha alikuwa anamwangalia usoni. Ni kitu gani tena? Lakini nakuomba sana usiniweke majaribuni, alizungumza pale Tamia. Usijali, lakini ni kitu cha kibinafsi, yani mimi na wewe. Sihitaji kiumbe yoyote aweze kujua, alizungumza vile huku akiwa anamwangalia tena Tamia. Najua kwamba kazi zako nyingi zinakuwaga ni kazi zenye mitihani sana, na ndio maana nakuomba sana usiniweke kwenye majaribu. Alizungumza vile Tamia kuashiria kwamba kutaka kabisa kazi ambazo zilikuwa zinahusiana na kuchezea moyo wake ama wa mtu mwingine. Nahitaji na kutume mbali. Nahitaji ufike duniani na baadaye uende kwenye taifa lililopo Ufilipino. Nahitaji ufike kwenye jamii ya Sasili na kuna kiumbe nahitaji uonane naye na umpelekee ujumbe ambao nitakupatia. Na kama kuna matatizo naamini basi upeo wako ndo unaweza kuyatatua, alizungumza pale Mudrik na Malkia Tamia alikubali. Unajua kabisa kwamba napenda kufanya kazi zako kwa uaminifu mkubwa sana. Kwa hivyo ondoa shaka kabisa kwenye hilo.
Safari itaanza lini? Aliuliza vile Malkia Tamia. Itaanza mara tu baada ya kutawazwa kuwa mfalme huku. Kwa hivyo subiri mpaka nikupatia ujumbe utakaokuwa na muhuri wa kifalme kabisa. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi sana kuingia na kukubaliwa kukutana na malkia ama mfalme ambaye utamkuta huko. Alizungumza vile Mudrik na Tamia alikubali kwa kutikisa kichwa chake. Basi ni vyema mimi nikatangulia kurudi, alafu wewe ubaki kidogo, mara baada ya lisali moja ndo uanze kurudi pia. Alishauri vile Mudrik na kukubaliana na hivyo. Akarudi bila kiumbe yoyote kujua kwamba alikuwa na maongezi ya siri na Tamia. Kweli ulikuwa na hamu sana ya kuangalia mazingira tu mpenzi wangu. Naona umewahi sana kurudi, aliuliza vile Saira na kumpokea mpenzi wake Mudrik. Umeona eh? Ni wazi kabisa kwamba kuna vitu nilikuwa navihitaji, basi wanafurahia sana kuviona kwa muda ule, na wasiwezi kabisa kulaza damu kwa mambo ambayo najua nina uwezo wa kuyafanya kwa muda huo. Alizungumza vile Mudrik na Malkia Saira alikuwa ajui kabisa ni kitu gani ambacho kilichompeleka mpenzi wake katika eneo hilo la milimani. Nikupeleke basi ukapumzika mpenzi wangu, alizungumza vile Saira na Mudrik hakubisha. Alienda kwenye chumba chake na kukaa kitandani. Saira alimuaga na kisha kuondoka zake, kwa sababu kama sio wanandoa basi hawawezi kabisa kulala wote kule kwao. Mudrik alikuwa na wazo kubwa sana la kuisaidia jamii ya Sasili, kwa sababu yeye ndio alikuwa ni mwanzilishi wa jamii hiyo mara baada ya kumwoa mtoto wa mfalme mkuu wa jamii hiyo. Hakupenda kabisa kumuona Kidida akipata tabu na mashambulio ya maadui. Kwa hivyo hata kuondoka kwake bila hata kuwa na amani kati yake na baba mkwe wake kilikuwa kinamuuma sana Mudrik. Hakutaka kabisa mfalme mkuu kujutia uwepo wake kwenye jamii yake, bali alikuwa anatamani kupata heshima kama ambavyo alikuwa anaipata pale Jazida. Alikuwa anawaza sana ni kitu gani afanye ili kusudi aweze kufanikisha hilo. Asubuhi kulipopambazuka aliamka na kuletewa chai na mpenzi wake. Mara baada ya kifungua kinywa alitoka na kwenda kukutana na mfalme pamoja na timu ya viongozi wengine. Alikaa kwenye nafasi yake ambayo ilikuwa ni heshima, japokuwa hakuwa ni mfalme wala kuwa na cheo chochote kwenye jamii hiyo, lakini kwa heshima aliyokuwa amepewa na jamii hiyo alikabidhiwa kiti kitukufu kwao na kukaa pembezoni mwa Malkia Saira. Leo nimeamua kuwaita hapa ili kusudi niwaambie kitu ambacho nilikuwa nimekipanga kutoka jana. Kuja kwa Mudrik, kila kiumbe kinatambua kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili kusudi kumhalalisha awe mfalme wa jamii yetu ya Jazida. Uwezo wake kila mtu anaujua, na sidhani kabisa kama kuna kiongozi yoyote atapinga katika hili. Kama yupo anyoshe kidole, alizungumza vile Saira, na hakuna kiongozi yoyote aliyekuwa amepinga katika hilo. Basi maamuzi niliyoyapanga ni hayo. Nahitaji sasa kila mmoja kwa nafasi yake aandae ripoti ili kusudi akabidhiwe mfalme mara baada ya sherehe ya harusi hapo kesho. Kumbukeni kwamba huyu hahitaji kiongozi ili mradi ni kiongozi, anahitaji kiongozi mwaminifu. Kwa hivyo kama hauna uaminifu huwezi kuendelea kuvaa joho la uongozi katika ardhi yetu ya Jazda. Alizungumza vile Malkia Saira, na wote walitii amri hiyo, walikubali kwa njia ya kuinamisha kichwa chini na kunyanyua juu. Hiyo ilikuwa ni zaidi ya historia kwa watu wa Jazda, lakini kwa wahusika ilikuwa ni zaidi ya furaha mara baada ya misukosuko kibao, kwa sababu hata wao wenyewe pia hawakuamini kabisa kama itafika siku watakuja kuoana. Maandalizi yaliendelea siku ile ili kusudi siku inayofuata waweze kuoana. Kwa Saira ilikuwa ni kilio tu mara baada ya kuangalia maandalizi yaliyokuwa yakiandaliwa kwa ajili ya ndoa yake yeye na Mudrik. Alikuwa analia kwa furaha tu. Saira, mbona unalia mwanangu, nini tena? Mbona hii ni siku ya furaha kwako mwanangu, na unatakiwa kuwa na furaha ambayo ulikosa kwa kipindi kirefu. Umefanikiwa kumpata mpenzi wako, bado unalia tu mwanangu? Aliuliza vile babake ambaye alikuwa anampenda sana mtoto wake na kumsogeza katika eneo ambalo lilikuwa linatarajiwa kufanyika sherehe hiyo. Mimi silii kwa sababu ya huzuni ama na maumivu baba, ninalia kwa sababu ya furaha. Yaani siamini kabisa kama kweli mimi ndio naolewa na Mudrik. Alizungumza vile Saira, na babake alibaki akiwa anacheka tu, kwa sababu alikuwa anajua vizuri ni jinsi gani mtoto wake alikuwa na hamu ya siku inayofuata kuliko wao. Ingawaje hata wao pia walikuwa wanaamini kwamba harusi ya Saira itakuwa ni harusi kubwa kuliko hata ile harusi ya mdogo wake Suraia. Kila kiumbe kilikuwa na hamu kweli kweli kuhudhuria harusi ile ya karne, maana harusi ile ni dhahiri kabisa kwamba ilikuwa ni ya kukaribisha utawala mpya wa kifalme. Mfalme pendwa na kila kiumbe alikuwa amerejea mara baada ya kumkosa kwa kipindi kirefu. Heshima ya Mudrik ilikuwa ni kubwa sana, hususan kwa wanajamii wa Kidia ambao hawa walikuwa ni wadhaifu kweli kweli. Hata vipepe wekundu ndio wana kila sababu ya kumpongeza Mudrik kwa kumfanya malkia wao kuwa malkia wa jamii zote. Kila aliyekuwa amepangiwa nafasi yake alifika na kukaa.
Kwenye jukwaa kuu kulipambwa vizuri na huku kila mmoja alikuwa amevutiwa na muonekano wa jukwaa hilo. Maharusi waliitwa na kwenda mbele, walikuwa wamependeza kweli kweli. Je, Mudrik uko tayari kumwoa Saira na kula kiapo mbele ya wanajamii wote kwamba huyu ni wako wa milele? Aliulizwa vile swali hilo Mudrik na mwongozaji wa ndoa hiyo. Mahali pale palikuwa ni tulivu kiasi kwamba kulionekana kama vile hakuna kiumbe hata mmoja kutokana na utulivu ambao ulikuwepo. Nipo tayari na umati wote huu uliofurika hapa uwe shahidi kwa kiapo changu, alizungumza vile Mudrik, na yule msemaji akarudia tena mara tatu kuuliza swali hilo, na Mudrik alikuwa anajibu vile vile. Mara baada ya Mudrik kujibu vile kwa usahihi mara tatu, akamgeukia Saira. Saira, uko tayari kuolewa na Mudrik na kuishi naye miaka yote? Aliulizwa vile swali hilo Saira na yule msimamizi. Nipo tayari kuolewa na Mudrik na kuishi naye daima, na umati huu uliokusanyika hapa uwe shahidi. Swali hilo aliulizwa mara tatu, na alipomaliza kujibu makelele yalianza kusikika huko na kule. Ngoma zilianza kupigwa na huku mafataki alikuwa anapigwa kuashiria kwamba lengo lilikuwa limeshatimia wakati ule. Mizinga ya heshima ikapigwa kuashiria kwamba aliyekuwa ameoa na kuolewa walikuwa ni watu muhimu sana katika jamii hiyo. Kila mmoja alikuwa akiongea la kwake kutokana na uzuri wa harusi hiyo, na tukio hilo lilikuwa ni moja kati ya matukio ya kuwekwa kumbukumbu kwenye historia ya harusi ambazo zilikuwa zimevunja rekodi huko kwao. Malkia Saira ndio alionekana kulifurahia zaidi tukio hilo, kwa sababu siku zote alikuwa kama ni mwizi vile kwa penzi la Mudrik. Sasa hivi alikuwa amehalalishwa kabisa na kuwa wake moja kwa moja. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni sababu ya yeye kufurahia penzi lake bila kubugudhiwa na kiumbe chochote kile. Zilipangwa saba nje kidogo ya jamii ya Jazda. Walienda kutengeneza makazi yao huko na kuhakikisha wanakula fungate yao vilivyo kabisa. Wakarudi mara baada ya kutimiza siku walizokuwa huko kwenye fungate, na mara baada ya hapo sherehe nyingine iliandaliwa tena kumtangaza Mudrik kuwa mfalme rasmi kabisa wa Jazda. Sherehe hiyo ilikuwa ni sherehe ya heshima mno, kwa sababu hata jua lilikamatwa na mwezi kuashiria kwamba aliyekuwa anaapishwa kwa mfalme alikuwa ni sahihi kabisa katika jamii hiyo. Mara baada ya Mudrik kuapishwa, alikabidhiwa joho na taji la kifalme, lakini pia alipewa nyaraka muhimu kabisa pamoja na katiba nzima ambayo hii yeye alikuwa na haki ya kuipitia na kurekebisha vifungu ambavyo ataviona kwamba havikuwa sawa sawa. Alianza kazi ile akiwa na malkia, na kwa baba mkwe wake alikuwa ndio msemaji mkuu na mshauri mkuu wa mfalme. Tamia alibaki nafasi yake na huku wengine walikuwa naendelea pia kushikilia nafasi zao toka awali kama kawaida. Ilipopita wiki moja kutoka tawazo kwa mfalme mkuu wa Jazda, sasa aliona kwamba huo ndio ulikuwa ni muda mwafaka kabisa kumtumia Tamia kuifanya kazi yake. Alimuita na kisha kuwatoa walinzi wake wote. Alimpatia maagizo yote pamoja na mambo muhimu ya kuyazingatia. Alienda kumpatia kipande kidogo cha rubi kusudi kimpatia ulinzi kama itatokea vurugu yoyote ile. Tamia alitoka na kwenda kwenye lango la kuingilia duniani. Aliongea maneno yake mwenyewe na kuingia mjini. Alifuata maelekezo na kufika nyumbani kwa Mudrik. Karibu sana. Karibu, alizungumza vile mkuu wa wale viumbe mara baada ya Tamia kujitambulisha na kuambia kazi ambayo alikuwa ametumwa na mfalme Mudrik. Nadhani amekupatia njia zote za kuingia huko Sasili, alizungumza vile yule kiumbe wa kiume yule. Ndiyo, nafahamu ni wapi nianzie na wapi niishie, lakini nimefika hapa kusudi tufahamiane ili ikiwezekana niwe nafika hapa kila siku, alizungumza vile Malkia Tamia na kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye alikuwa ni kiumbe wa kazi kweli kweli. Sawa. Basi ni vyema ukafunga safari usiku wa leo ili uweze kufika huko kumepambazuka tayari. Lakini pia zingatia sana unapopita kwenye mipaka, kuna maadui wengi sana wanajaribu kuzuia viumbe wasitoke. Lakini kwa wewe ambaye unaingia itakuwa ni hatari zaidi. Kuwa makini sana, alishauri vile mkuu wa wale viumbe. Sawa, aliitikia vile Malkia Tamia. Kwa kuwa hakukuwa na muda wa kupoteza, usiku ule ule alianzisha safari kuelekea Sasiri kwa ajili ya kwenda kukutana na kiongozi wa huko. Alisafiri kwa usiku mzima na kufika kwenye uzio wa kuwatenganisha majini na binadamu. Aliingia na huko alikuwa anafuata maelekezo ya Mudrik na wale viumbe. Alifika kwenye mpaka na kuwakuta askari waasi wakiwa wanalinda eneo hilo ili kusudi kuzuia viumbe wasitoke kwenda kuomba msaada kwenye mataifa mengine. Kwa kutumia rubi ambayo alikuwa amepewa, aliweza kupata upanga wenye nguvu za radi na kisha kuwasambaratisha viumbe wale wote wa mipakani. Mara baada ya kumaliza kufanya kazi hiyo, Alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye geti la kuingilia Sasiri na kuzuiliwa na walinzi pia. Nimetoka kwenye taifa la Janzida, kwa hivyo nimetuma huko na Mfalme Modric. Mara baada ya kujitambulisha vile, walinzi walishangazwa sana na kauli ile. Hata hivyo, hiyo ndio ikawa ni tiketi ya kwake kuruhusiwa kuingia ndani. Alisindikizwa mpaka kwenye chumba cha mfalme na mlinzi aliomba ruhusa ya kuingia yeye ndani kwanza. Mara baada ya muda kidogo alitoka na kumwambia kwamba alikuwa ameruhusiwa kuingia ndani. Aliingia na kisha kumkuta Malkia Kidida akiwa amekaa kwenye kiti chake. Alitoa heshima kwa malkia huyo na kisha kukaa kwenye kiti ambacho alikuwa ameruhusiwa kukaa. Alitoa barua ambayo alikuwa ameenda nayo kumkabidhi malkia huyo. Malkia Kidida alisoma kwa umakini na kushusha pumzi zake mara baada ya kumaliza kuisoma barua hiyo. Kwa nini amekuwa na mawazo kama haya Modric? Alimuuliza vile Tamia, kwa kuwa alikuwa anajua lazima atakuwa amedokezewa mambo ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye barua ile. Amechukizwa sana na hatua ambayo aliyoifikia kati yake yeye na baba yako. Ameniambia kwamba nije nitoe mwaliko wa wewe na mfalme mkuu ili tuende wote Jazida, alijibu vile Tamia. Ni mawazo mazuri. Inabidi wewe sasa ubaki hapa, mimi nikazungumza na baba. Ukienda wewe atakukuta kama aliyomkuta Modric, alishauri vile Malkia Kidida. Sawa, lakini usisahau pia kumwambia kwamba asiende na jeshi kwa sababu kule ni amani tu, alisisitiza vile Tamia. Malkia Kidida alitumia usafiri maalum na kwenda kwenye hekalu la babake na kukutana naye. Alimpatia ile barua na babake alipomaliza kuisoma alimgeukia mwanae Kidida. Hivyo nafikiri sisi ni wajinga sana mpaka akaamua kutushawishi kwa haya maneno yake, alizungumza vile babake Saira kwa hasira kidogo. Baba, Modric na Saira wana nia nzuri sana na jamii yetu sisi Asasiri, na pia one ni jinsi gani alivyosisitiza swala la kuomba radhi kwa yote aliyotokea. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa na nia ya kufanya mabaya, lakini alilazimika tu kwa sababu hakutakiwa kubaki huku wala kuadhibiwa kwa kosa la yeye kuniacha mimi. Mimi naona tukubali tu baba, kwa faida ya jamii zetu zote mbili, alizungumza vile Kidida na kufanya babake ashushe pumzi bila kuzungumza lolote lile. Kiza kilitanda kuashiria kwamba usiku ulikuwa ni mnene mno. Sauti za askari walikuwa wanapiga saluti zilimshtua na kukaa sawa. Mlango ulifunguliwa na mfalme mkuu aliingia akiwa na mwanae Kidida. Binti, usije ukatuuza wewe, nitahatarisha maisha yako mimi, alizungumza vile mfalme mkuu, na Kidida aliinama chini kwa heshima na alimwahidi kwamba hakitatokea chochote kibaya kati yao. Tunatakiwa tuanze safari usiku huu, alizungumza vile Malkia Tamia, na Kidida aliisha chombo maalum na wote waliingia. Kwa kutumia chombo hicho kiliwafikisha mapema sana kwenye mpaka na kukuwa na askari wa waasi waliobaki tena pale. Walitoka nje ya uzio wao na kuingia ulimwenguni ambako huko ndio wanaishi binadamu. Walifika asubuhi kwenye nyumba ya Modric na kupokelewa na wale viumbe wa ajabu. Mfalme mkuu aliwashangaa sana viumbe wale kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kuwaona wala kuhisi kwamba duniani wanaweza kuishi viumbe kama wale wenye umbile la binadamu kabisa, lakini walikuwa ni wadogo sana ambao hawa walikuwa wanaelea bila kukanyaga chini. Kutokana na uchovu wa safari nzito ya siku nzima mpaka kufika pale nyumbani kwa Modric, walikubaliana kwamba walale pale na siku ya pili ndio waanze safari ya kwenda Jazda kuonana na mfalme Modric. Safari ilikamilika na asubuhi wote waliondoka, na huku kila mmoja alitumia nguvu zake ambazo alikuwa nazo. Walifika kwenye uzio wa Jazda na hapo Tamia ndio akawa kiongozi kwa sababu alikuwa anajua njia. Japokuwa safari ilikuwa ni ndefu sana, lakini walifanikiwa kufika, na huku kila mmoja alikuwa na hamu ya kujua ni kitu gani kitatokea baada ya sherehe hiyo ya muungano wao. Malkia Tamia ndio alikuwa na furaha sana kwa kutimiza kazi ambayo alikuwa ametumwa na Mfalme Modric, kwa sababu Mfalme Modric alikuwa anaamini itakuwa ni ngumu kweli kweli, naye alikuwa ameifanya haraka bila hata kutegemea. Walifika na kufunguliwa mlango mkubwa, na hapo mfalme mkuu na binti yake walibaki wakiwa wanashangaa tu kwa jinsi ya hekalu lile lilivyokuwa limejengeka. Hata wanajamii walikuwa wakifanya shughuli zao kwa amani na furaha kweli kweli. Hakukuwa na askari wengi mitaani kutokana na amani iliyokuwepo kwenye himaya ile ya Jazida. Hapa ndipo walipoamini kwamba lile lilikuwa ni taifa kubwa kweli kweli. Kabla ya mkutano huo walikuwa wameshakubali wenyewe kujiunga kwenye mioyo yao. Waliamini kwamba kushirikiana na Jazida kutaleta mambo mawili makubwa ambayo hawa walikuwa wanayaota kila siku. Kwanza, amani, kwa sababu wataogopeka sana na mataifa korofi, lakini pili watakuwa kiuchumi na kuwafanya wanajamii wao kuendelea na taifa lao kukua kiasi cha maadui kuomba radhi na kuungana nao. Walifika na kisha kupokelewa kwa heshima. Walienda kuonana na Mfalme Modric ambaye huyo walipata nafasi ya kula naye chakula cha usiku siku ile. Mfalme ambaye ni baba yake na Kidia alifanikiwa kumuona Malkia Saila.
Hakuwa na kinyongo naye kwa sasa kwa jinsi ambavyo binti yake alikuwa amemhadithia alivyompatia kitu cha thamani kilichotoka kwenye himaya yao, yani kile kipande cha rubi kile. Waliandaliwa sehemu ya kujipumzisha iliyokuwa na hadhi kubwa kwa ajili ya mkutano huo siku ambayo ilikuwa inafuata. Siku ya mkutano walikutana na kuzungumza mengi sana kuhusiana na kushirikiana kibiashara. Hilo ndilo lilikuwa ni jambo ambalo walikuwa wanatiliwa msisitizo kweli kweli. Sisi tumekubali na hatuna kipingamizi chochote kile. Mikataba tumeisoma vizuri na ni mizuri sana, na inaonyesha wazi kabisa kwamba una nia kubwa sana ya kutusaidia. Maana mkataba unatuonyesha upendeleo mkubwa sana kwetu sisi kuliko hata kwenye upande wenu nyinyi, alizungumza vile mfalme mara baada ya kupitia mkataba ambao alikuwa amepewa na Mudrik. Mimi nimefurahia sana na kukubali kwako. Mimi napenda sana kuona Sasili inaendelea. Nimeipendelea yenyewe kwa sababu Jazda imeshaendelea siku nyingi sana, alizungumza vile mfalme Mudrik na kumfanya mfalme mkuu wa Sasili kufurahia kweli kweli. Walikaa kwa muda wa wiki moja na kufurahia mazingira ya huko. Walipelekwa kwenye milima iliyokuwa imejaa uji wa dhahabu pamoja na majina maalum ambayo hawa walikuwa na kazi ya kutengeneza vitu kadhaa vya samani. Waliona jinsi wanajamii hawa wakiwa wanafanya biashara kwa uaminifu mkubwa sana na kujiingizia kipato bila kubugudhiwa na serikali yao. Lakini pia aliwaonyesha jinsi mapato yalivyokuwa yanaweza kuingiza kiasi kikubwa sana cha utajiri katika serikali yake. Lakini pia Mudrik aliwapatia njia mpya ya uongozi bora na kumwonyesha kwamba alikuwa hahitaji kuwa nyonya kabisa. Hiyo ilikuwa ni wiki bora sana kwao na kumfanya mpaka mfalme mwenyewe kutafuta muda wa kuteta na mfalme Mudrik. Nilikuwa nahitaji nipate japo dakika moja tu tuzungumze mimi pamoja na wewe tu bila kiumbe yeyote kuwepo hapa, alizungumza vile baba mkwe wake wa zamani na kumfanya Mudrik kukubali bila hiana. Aliwafukuza walinzi wote na kubaki peke yao tu. Naona aibu kabisa kwa kitendo kilichotokea siku ile ulipokuwa unataka uhuru kutoka kwangu. Naomba unisamehe sana, alizungumza vile mfalme na kumfanya Mudrik atabasamu kidogo. Yote yameshapita mzee wangu, cha msingi ni tugange yajayo tu, alizungumza vile Mudrik na kumfanya mfalme atabasamu na kumkumbatia Mudrik. Kesho ndio tunaondoka. Nashukuru sana kwa ukarimu wako kwetu na tumejifunza mengi sana huku Jazda, alizungumza vile mfalme mkuu wa Sasili na huku alikuwa anashindwa kuificha furaha yake ambayo alikuwa nayo. Karibuni sana muda wote na saa yoyote mtakayojisikia. Hapa ni kwenu pia hapa, alizungumza vile mfalme Mudrik. Iliandaliwa sherehe ya kuaga wageni hao usiku ule na kuwafanya mfalme mkuu na Kidida kufurahia sana. Walikuwa wamepewa heshima kubwa sana kwa taifa hilo kubwa la Jazda. Walikuwa naamini kwamba Mudrik alikuwa binadamu mwenye uwezo wa kuwaongoza majini kuliko wao wenyewe walivyokuwa wanaweza kujiongoza. Waliondoka na huku mfalme Mudrik pamoja na Malkia Sasili walikuwa ndio wanawasindikiza tu. Karibuni tena, alizungumza vile Malkia Saira mara baada ya kuwafikisha wageni wale kwenye uzio wa kutokea duniani. Mnaweza kwenda kupumzika kwenye nyumba yangu. Wale viumbe ni wakarimu sana wale, alizungumza vile Mudrik na kuagana nao na huku walikuwa nakumbatiana tu. Mtakuja lini kwetu jamani, kusudi tulipe fadhila pia? Lakini pia kuna surprise tumeandaa mkifika, naamini Mudrik utaifurahia sana, alizungumza vile Malkia Kidida na kuwafanya waitikie kwa pamoja. Tutakuja wiki ijayo. Mimi nimeshajua kwa kuwa ulinidokeza tayari. Hatuwezi kukuchelewesha jambo muhimu kama hilo, alizungumza vile Malkia Saira na huku alikuwa na mmenye ya jicho Malkia Kidida. Mnaonekana mna urafiki mkubwa sana eh? Nimefurahia sana hatua hiyo ya kutokuwa na kinyongo kati yenu wawili, alizungumza vile mfalme mara baada ya kuona mwanaye akiwa hana kinyongo kabisa na Malkia Saira. Basi tuwatakie safari njema, alizungumza vile mfalme Mudrik. Waliagana na hatimaye Malkia Kidida na mfalme mkuu waliondoka. Walirudi nyumbani na kukutana na msemaji mkuu wa Jazda ambaye huyu ndio baba yake na Saira. Wewe ni kiumbe wa ajabu sana mfalme Mudrik. Una kila sababu ya kuitwa kiongozi bora na mwenye hekima kubwa sana. Una upeo wa ajabu sana ambao hata mimi kila nikiufikiria nashindwa kabisa kupata majibu ya haraka. Umeniteua kama mshauri wako, lakini mpaka sasa sina mbinu mpya ya kukushauri kwa jinsi wewe mwenyewe ulivyokuwa na upeo wa ajabu, alizungumza vile msemaji mkuu. Usiseme hivyo mkwe wangu. Wale nilikuwa na nia tu ya kuwasaidia, japokuwa sikutaka wajue kama nawasaidia moja kwa moja, ila ni taifa dhaifu ambalo linashambuliwa mara kwa mara na maadui. Kwa hivyo kwa kutumia jina letu tu la Jazda ni ulinzi tosha kabisa kwao, lakini pia wakiweza kufanya biashara na sisi Ni wazi kabisa kwamba hawatawababaikia wanyonyaji na kuwafanya wafurahie na kuwalingia kwa sababu wana mahali pa kufanyia kazi zao bila kuwategemea wao. Alizungumza vile Modric na kumfanya msemaji mkuu kufurahia mawazo ya Modric. Na huo ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mimi naitwa Felix. Tukutane katika simulizi zijazo.